Ifahamu historia ya jeshi jekundu la Urusi. Sehemu ya pili. Leo tuanze kufungua faili moja juu ya histori ya Urusi. Tuanze kuangalia orodha ya vita vya Urusi. 1. Vita vya kushindwa kwa Khazar Khaganate mwaka 965. Matokeo ya vita hii, serikali ya Urusi ilishinda na iliweza kuunganisha makabila na kuwaunganisha watu wake katika maeneo ya kaskazini mwa Urusi. Namba 2. Vita vya Neva mwaka 1240. Mkuu wa Novgorod alikuwa na umri wa miaka 19 tu. Wakati katika msimu wa joto mwaka 1240 meli za Uswidi zikiongozwa na Birger Magnusson aliyekuwa mfalme wa Uswidi ziliingia kwenye mipaka ya Neva, huku Urusi wakijua kwamba Novgorod ilinyimwa kuungwa mkono na wakuu wa kusini. Wasweden waliagizwa kutoka Roma ili kueneza Ukatoliki ndani ya Urusi. Walitumaini angalau kunyakua ardhi zote za kaskazini mwa Neva. Wakati huo huo wakibadilisha wapagani na Wakarelian na watu wa madhehebu ya Orthodox kuwa Wakatoliki. Wakarelian kama jamii ya watu kutoka nchi za Kibaltic au nchi tatu za Baltic kutoka upande wa mashariki mwa bahari ya Baltic ambazo ni Estonia, Latvia, Lithuania, wa kuiunganisha na bahari ya kaskazini. Bahari ya Baltic ikiwa imepakana na nchi za Uswidi, Ufini, Urusi, Estonia, Latvia, Lithuania, Poland na Ujerumani. Hivyo nchi za Ulaya Magharibi juu ya mpango wao wa kutaka kuingiza Ukatoliki ndani ya Urusi au kuwafanya watu wa Orthodox kuwa Ukatoliki. Himaya ya Wakatoliki ikiongozwa na Uingereza, Italy, Ujerumani na mataifa mengine walikuwa na mipango ya kuivamia Urusi tokea muda mrefu. Hivyo moja ya sera zao ilikuwa ni kuingiza au kutengeneza itikadi ya kifashisti, itikadi ya unazi katika mataifa yaliyokuwa karibu na Urusi kama vile nchi za Baltic, kwa sababu ya upinzani mkali wa Urusi kutokana na misimamo yao ya dhehebu ya Orthodox. Hivyo itikadi ya unazi ikaingizwa katika mataifa hayo yakiongozwa na Sweden kama ngome kuu ya nchi za Ulaya Magharibi. Kama mtakumbuka tukio la kuchoma Qur'ani katika nchi ya Finland na Sweden, tukio lililofanywa na watu baada ya kufadhiliwa na serikali ya Finland na Sweden kama majibu ya kujibu Uturuki na Urusi juu ya msimamo wao wa kutaka kuizuia Finland na Sweden wasijiunge na NATO. Rais wa Uturuki Tayyip Erdogan alikuwa na msimamo mkali dhidi ya nchi hizo mbili kwa sababu anafahamu vizuri unazi na uharibifu na ugaidi wa mataifa haya mawili, kama Rais Putin anavyofahamu unazi na ugaidi wa Rais Zelensky ndani ya nchi ya Ukraine. Kwa hiyo Finland na Sweden au mataifa mengi ya Baltic yana misimamo mikali ya kisia ya unazi, na mara nyingi magaidi hutolewa katika nchi hizi, hivyo sio ni ajabu gaidi kukimbilia Estonia na nchi nyingine za unazi. Mwanamkuu wa Novgorod aliongoza shambulio la umeme kutoka kwenye kikosi chake na kuishinda kambi ya Wasweden kabla ya kupata wakati wa kuimarisha vikosi vyao. Huku Mfalme Alexandra alionekana katika vita akipigana mstari wa mbele. Ushindi wa Urusi kutokana na vikosi vya juu ulimletea Prince Alexandra umaarufu mkubwa na heshima katika mji wa Nevsky. Lakini watu wa Novgorod waliogopa ushawishi wa Prince Alexander unaokuwa na walijaribu kumwondoa kutoka kwenye usimamizi wa jiji. Lakini karibuni Alexander aliondoka Novgorod, lakini mwaka mmoja baadaye tishio la vita mpya lililazimisha watu wa Novgorod kumgeukia tena. Lakini muda huu wa vita vya wenyewe kwa wenyewe ulikuwa muda wa fursa kwa nchi za Roma, yaani Italia, Ujerumani, Uingereza, Ufaransa kutaka kuivamia Urusi. Namba 3. Vita kwenye barafu mwaka 1242. Mnamo mwaka 1242 wapiganaji wa Ujerumani kutokana na agizo kutoka kwa kiongozi wa mji wa Livonia. Wakati huo mji huu upo chini ya Ujerumani. Livonia ni eneo la kihistoria katika ufuo wa mashariki mwa bahari ya Baltic. Kufikia mwisho wa karne ya 13, jina hilo lilipanuliwa hadi sehemu kubwa ya Estonia ya sasa na Latvia, ambayo ilikuwa imetekwa wakati wa vita vya kueneza itikadi za Ukatoliki. Vita hivyo vinafahamika kama vita vya msalaba katika maeneo ya Livonia mwaka 1193 na 1290, Livonia Brothers of the Sword. History inatuambia kuliwahi kutokea machafuko ya usiku ya St George ambaye ilikuwa ni mwaka 1346, ililazimisha Denmark kuuza mji wa Dutch of Estonia, Estonia kaskazini iliyotekwa na Denmark katika karne ya 13.
Mji wa Livonia baada ya kurudi kwa Denmark mwaka 1346 ilipakana na guba ya Ufini kaskazini mwa ziwa Peipus na Urusi upande wa mashariki na Lithuania kusini. Kisha baada ya matokeo ya vita vya Livonia ya mwaka 1558 hadi 1583, eneo la Livonia lilipunguzwa hadi nusu ya kusini ya Estonia na nusu ya kaskazini ya Latvia. Wenyeji wa asili ya mji wa Livonia walikuwa makabila mbalimbali ya watu wa Finland kaskazini na makabila ya Baltic upande wa kusini. Wazao au wapiganaji wa Crusade waliunda jamii kama tabaka jipya la utawala wa Livonia baada ya vita vya Wakatoliki katika vita vya msalaba vya Livonia, na hatimaye wakajulikana kama Ujerumani wa Baltic. Lakini Urusi ilishinda katika vita vyote katika mipaka, vita vilivyosababisha kusainiwa kwa makubaliano ya amani kati ya Novgorod na agizo kutoka mji wa Livonia ulikuwa ukitawaliwa na Ujerumani. Namba 4, vita vya Kulikovo mwaka 1380. Mapigano ya Kulikovo ambayo yalifanyika mnamo Septemba 8, 1380 yalikuwa kama hatua ya mageuzi katika maeneo hayo, vita ambavyo vilionyesha nguvu ya jeshi la Urusi na umoja wa Urusi na uwezo wake. Ukuu wa Moscow ulizidi kuimarika huku serikali ya Urusi ilikuwa ikishinda dhidi ya maadui zake. Namba 5, vita vya Molodi mwaka 1572. Mnamo Julai 29 mwaka 1572, vita ambavyo matokeo yake yaliamuliwa na mwendo wa historia ya Urusi. Hali kabla ya vita ilikuwa mbaya sana. Vikosi vya jeshi la Urusi vilikwama katika mapambano makali huko magharibi na Uswidi na Jumuiya ya Madola. Namba 6, vita vya Moscow mwaka 1612. Namba 7, vita vya Poltava mwaka 1709. Mnamo Juni 27 mwaka 1709, vita vya kaskazini vilifanyika karibu na mji wa Poltava. Huu ni mji unaopatikana kwenye mto Vorskla ndani ya nchi ya Ukraine. Majeshi ya Sweden katika vita hiyo yalikuwa 37,000 huku majeshi ya Urusi yakiwa 60,000. Baada ya vita vya Poltava, ukuu wa Urusi ulionekana wazi, huku Denmark na Poland zilianza tena kushiriki katika muungano na Urusi, muungano wa kaskazini. Kisha utawala wa Uswidi kama kibaraka wa nchi za magharibi katika Baltic ulikomeshwa. Namba 8, vita vya Chesme au vita vya kanisa mwaka 1770. Vilifahamika kama vita vya kupigania utawala unaosimamia imani ya Kiislamu. Vita hivi vilipiganiwa majini au tunaweza kusema vita vya baharini. Vita hivi vilifanyika kama kilele cha vita vya Urusi na Uturuki mwaka 1768 hadi 1774. Urusi walikuwa na meli bora wakati huo na mashujaa wa baharini na mabaharia wenye uwezo. Jambo hili liliwaruhusu Warusi kuchukua ukuu wa kimkakati katika vita hii ya bahari. Pia naomba ufahamu, katika vita unaposikia kumiliki ukuu wa kimkakati, ina maana mipango yako ipo mbele ya muda. Pia umeweza kumdhibiti adui kila kona. Bendera ya Waturuki ilichomwa moto kama mkakati na ishara ya ushindi, na baada ya moto huo meli nyingi zaidi za Uturuki zilishika moto na kuungua. Vita vya Chesme ikawa ushindi kwa jeshi la majini la Urusi, jambo lililopelekea kupatikana kizuizi katika eneo la Dardanelles. Dardanelles ni eneo lenye umuhimu wa kimataifa, lipo kaskazini magharibi mwa Uturuki, eneo ambalo ni sehemu ya mpaka wa bara kati ya Asia na Ulaya. Eneo hili la Dardanelles huunda mlango bahari wa Uturuki. Hivyo Urusi walivyokamata eneo hili ilivuruga sana mawasiliano ya Kituruki kwenye bahari ya Aegean. Namba 9, vita kati ya mji wa Kozludz mwaka 1774. Wakati wa vita vya Urusi na Uturuki mwaka 1768 hadi 1774, Urusi ilipata ushindi mwingine mkubwa. Jeshi la Urusi chini ya amri ya Alexander Suvorov na Mikhail Kamensky karibu na jiji la Kozludz, hivi sasa ni mji wa Suvorovo huko Bulgaria. Hii unaweza kujiuliza hata wewe, inakuwaje vita vya Urusi na Uturuki viliwezekanaje kupiganwa katika nchi ya Bulgaria? Jibu ni kama hivi: mara nyingi taifa la Urusi lilijikuta lina maadui wengi kutokana na jiografia yao. Pia swala la Urusi kuwa na maadui wengi ndio lilimfanya Urusi awe na marafiki wengi, haswa zile nchi zilizokuwa karibu na Urusi ndio zilikuwa rafiki wa Urusi. Hii ndiyo sababu iliyofanya taifa la Urusi liwe linafuata maadui zake katika nchi za marafiki zake kabla maadui hawajamkaribia Urusi. Pia mara nyingi huwa tunasema hizi nchi ndogo ndogo bila ya Urusi zisingekuwa nchi pia, wala zisingepata uhuru wao.
kama ilivyokuwa katika nchi za Afrika, zisingekuwa huru kutoka kwa wakoloni bila ya Urusi. Kwa hiyo Alexander Suvorov aliweza kuwafukuza Waturuki katika maeneo yao. Hivyo ushindi huu wa Urusi kwa kiasi kikubwa uliamua matokeo ya vita vya Urusi na Uturuki na kulazimisha milki ya Ottoman kutia saini mkataba wa amani. Milki ya Ottoman kihistoria ni himaya ya Uturuki kama dola ya Kiislamu. Ilikuwa milki inayodhibiti sehemu kubwa ya Ulaya Kusini, Mashariki na Asia Magharibi na Afrika Kaskazini. Katika karne ya 14 na mwanzoni mwa karne ya 20, ilianzishwa mwishoni mwa karne ya 13 kaskazini magharibi. Baada ya mwaka 1354, Waothmania walivuka hadi Ulaya katika nchi za Balkan. Waothmania walimaliza empire yao baada ya kuteka mji wa Constantinople mwaka 1453. Mji wa Constantinople ulikuwa ndio mji mkuu halisi wa ufalme wa Kirumi. Ulianzishwa mwaka 330. Ni baada ya kuanguka kwa mji wa Ravenna na milki ya Roma ya Magharibi. Baada ya kutekwa na Waislamu, mji wa Constantinople ulibakia kama mji mkuu wa milki ya Roma ya Mashariki. Vita vya Urusi na Uturuki ni mfululizo wa migogoro ya kijeshi kati ya milki za Urusi na utawala wa Ottoman katika karne ya 16 hadi 20. Vita vilikuwa kuhusu udhibiti wa Bahari Nyeusi au bahari ya Black Sea. Pia mzozo mkubwa ulikuwa juu ya haki za Wakristo ndani ya milki ya Ottoman kama haki ya kuwalinda na mfalme wa Urusi. Na katika nusu ya pili ya karne ya 19 kulikuwa na mzozo juu ya ukombozi wa watu, kuwatoa kutoka katika utawala wa Ottoman na kuwaingiza katika utawala na ushawishi wa Warusi Ulaya Mashariki. Falsafa, sera na siasa za Urusi zilikuwa kuwafanya watu au jamii zilizokuwa karibu na taifa la Urusi ziwe na mwelekeo mmoja ili kuilinda nchi ya Urusi, kitu ambacho nchi za Magharibi hawataki kukisikia. Wakati wa vita vya kwanza vya kidunia, serikali ya Urusi ilizingatia uwezekano wa kuteka Constantinople na maeneo mengine ya baharini. Hivyo kwa ujumla vita vya Urusi na Uturuki vilichukua muda wa miaka 351 kuanzia mwaka 1568 hadi mwaka 1918. Pia kilipita kipindi Urusi na Uturuki zilikuwa kwenye vita kwa miaka 69. History inasema vita vya Urusi na Uturuki vilikuwa ni moja ya migogoro ya muda mrefu zaidi ya kijeshi katika historia ya Ulaya. Katika kampeni ya Prut ya mwaka 1711, katika kampeni zake na vita vya kisiwa cha Crimea, ambayo mara nyingi huchukuliwa kama ndio chanzo cha matukio tofauti, lakini migogoro iliisha huku kukiwa na hali mbaya kwa miliki ya Ottoman. Utawala wa Ottoman Empire ulikuwa kama ngome kubwa barani Ulaya baada ya kuleta mapinduzi ya kupindua au kuangusha utawala wa Kirumi au Roman Empire. Lakini baadaye utawala wa Ottoman ukaja ukadondoshwa na serikali ya Urusi. Hivyo utawala wa Urusi ukawa kama mamlaka kuu ya Ulaya baada ya jitihada za kisasa za Peter the Great mwanzoni mwa karne ya 18. Namba 10. Kutekwa kwa Izmail mwaka 1790. Mnamo Disemba 22 mwaka 1790, askari wa Urusi chini ya amri Alexander Vasilievich Suvorov walivamia ngome ya Uturuki katika mji wa Izmail. Muda mfupi kabla ya vita, kutokana na msaada wa wahandisi wa Ufaransa na Ujerumani, Izmail iligeuzwa kuwa ngome yenye nguvu kama mpinzani wa Urusi, huku ikilindwa na jeshi kubwa. Alexander Suvorov aliandaa na kuchukua amri za uvamizi ndani ya siku 8 tu kabla ya mashambulio. Siku moja kabla ya mashambulio, milio ya mizinga yenye nguvu ilianza kusikika. Pia Alexander Suvorov alikuwa akipiga makombora kutoka nchi kavu na baharini. Saa 3 asubuhi ilikuwa ni ishara ya kujiandaa kwa mashambulio. Vikosi vya Urusi viliondoka mahali hapo kwenda kujipanga baada ya upinzani mkubwa. Saa 6:30 askari waliendelea na mashambulizi, lakini ngome hiyo ilishambuliwa kutoka pande zote. Hadi kufikia saa 4 usiku upinzani hatimaye ulishindwa. Katika sehemu zote za jiji, hatimaye ngome isiyoweza kushindwa ilianguka. Warusi walipoteza zaidi ya askari 2000 waliouawa na karibu 3000 walijeruhiwa katika vita. Hasara ilikuwa kubwa, lakini hawakuweza kulinganishwa na hasara za Waturuki. Walipoteza watu 26,000 waliouawa. Habari za kutekwa kwa Izmail zilienea kama umeme katika bara lote la Ulaya. Waturuki walitambua ubatili kamili wa upinzani zaidi na kutia saini mkataba wa amani. Mwaka uliofuata waliachana na madai yao ya kuitaka Crimea na waliondoa ulinzi katika maeneo ya Georgia. Pia walirudisha maeneo ya Bahari Nyeusi kwa Urusi. Mipaka kati ya milki za Urusi na Ottoman ilipaswa kurudishwa kwa Waturuki na Warusi. Namba 11. Vita katika jiji la Borodino mwaka 1812.
Mapigano yalifanyika karibu na kijiji cha Borodino tarehe 7 Septemba, wakati kiongozi wa Ufaransa Napoleon alipovamia Urusi. Jeshi la Napoleon lilishinda vita dhidi ya jeshi la Urusi, lakini walishindwa kupata ushindi kamili, hatimaye wakapata hasara kubwa. Napoleon alipigana na jenerali wa Urusi Mikhail Kutuzov. Baada ya vita vya Borodino, Napoleon alibaki kwenye uwanja wa vita na jeshi lake. Vikosi vya Urusi vilirudi nyuma kwa kuelekea kusini, kwa sababu jeshi la Urusi lilikuwa limedhoofisha sana jeshi la Napoleon. Warusi katika jiji la Moscow walilitumia jiji hilo kama chambo ili kumnasa Napoleon na watu wake. Kushindwa kwa jeshi la Napoleon kuliangamiza kabisa jeshi la Napoleon, hasa kukapelekea kusita kwa Napoleon kupeleka walinzi wake katika ngome za Urusi. Mnamo Agosti 26 mwaka 1812, katika vita karibu na kijiji cha Borodino, kilomita 125 magharibi mwa Moscow, vikosi muhimu vya Ufaransa na Urusi vilikutana. Wanajeshi wa kawaida chini ya amri ya Napoleon walihesabu watu wapatao 137,000. Jeshi la Urusi likiongozwa na Mikhail Kutuzov na Cossacks na wanamgambo, jambo ambalo lilifanya uwezekano wa kusonga mbele kimya kimya na kutegesha silaha kwenye milima. Mnamo Agosti 24, Napoleon alikaribia kijiji au viwanja vya Borodino. Vita vya Borodino vilianza siku moja baada ya vita huko Shevardinsk na ikawa vita kubwa zaidi katika vita vya mwaka 1812. Hasara kwa pande zote mbili zilikuwa kubwa. Wafaransa walipoteza watu 28,000, Warusi watu 46,000. Ingawa kiongozi Kutuzov baada ya vita alitoa agizo la kurudi Moscow ili kutoa ripoti kwa mfalme Alexandra. Kutuzov kama kamanda wa majeshi aliita jeshi la Urusi kuwa mshindi katika vita. Pia wanahistoria wengi wa Kirusi wanafikiri hivyo pia. Wanasayansi wa kivita wa Ufaransa wanaona vita huko Borodino vilikuwa ni vita tofauti kabisa. Kwa maoni yao, wanaona katika vita karibu na mto Moscow, askari wa Napoleon walishinda. Napoleon mwenyewe akielewa matokeo ya vita alisema Wafaransa walijionyesha kuwa wanastahili ushindi na Warusi walipata haki ya kutoweza kushindwa. Namba 13, vita katika jiji la Elizavetpol mwaka 1826. Jimbo la Elizavetpol lilikuwa jimbo au dola ya Urusi, jiji lake kuu likiwa ni Yelizavetpol. Eneo la jimbo hilo lilikuwa kaskazini mwa jiji la gavana mkoa kaskazini mashariki, eneo la Baku mashariki na Iran kusini. Moja ya sehemu kuu za vita vya Urusi na Uajemi mwaka 1826 hadi 1828 ilikuwa vita karibu na Elizavetpol, kwa sasa ni jiji la Azerbaijan. Ushindi uliopatikana huku askari wa Urusi chini ya amri ya Ivan Paskevich juu ya kulishinda jeshi la Uajemi la Abbas Mirza kikawa kielelezo cha uongozi wa kijeshi katika jiji hilo. Paskevich aliweza kutumia fursa katika machafuko ya Waajemi ambayo yalifanya Waajemi waanguke kwenye bonde, huku Urusi ilizindua mashambulio. Licha vikosi vya juu vya adui vilikuwa 35,000 dhidi ya 10,000, vikosi vya Urusi vilianza kulisukuma jeshi la Abbas Mirza baada ya mashambulio hayo. Hasara za upande wa Urusi zilifikia watu 46 waliouawa. Waajemi walikosa watu 2,000 waliofariki. Namba 14, kutekwa kwa mji wa Yerevan mwaka 1827. Yerevan au Erivan ni jiji kuu la Armenia na mojawapo ya majiji kongwe zaidi ulimwenguni yanayokaliwa kijeshi kila mara. Jiji la Yerevan lipo kando ya mto Hrazdan, ndio kitovu cha utawala, kitamaduni na kiviwanda katika nchi hiyo. Lakini kwa sasa umekuwa mji mkuu tangu mwaka 1918. Katika historia ya Armenia, jiji hilo pia linatumika kama makao ya dhehebu la Kikristo la Dayosisi ya Kipapa, ambayo ni dayosisi kubwa zaidi ya kanisa la kitume la Armenia na mojawapo ya dayosisi kongwe zaidi duniani. Kuanguka kwa jiji la Erivan na ngome yake ilikuwa kilele cha majaribio mengi ya Urusi kuanzisha udhibiti ndani ya nchi hiyo. Ngome ya nchi hiyo ilijengwa katikati ya karne ya 16. Ngome hiyo ilionekana kuwa haiwezi kushindwa na zaidi ya mara moja ikawa kikwazo kwa jeshi la Urusi, lakini kiongozi wa majeshi ya Urusi Ivan Paskevich aliweza kuzingira jiji kwa ustadi kutoka pande tatu, akiweka mizinga ili kuzunguka eneo lote. Namba 15.